Amina Mwandagasya.
Isaya.
Naam,
Ah, ni wewe kumbe.
ni mimi hapa.
Unajitambulisha bwana ndugu yangu kwanza.
Sasa ndugu yako kwanza alisema Afrika huku tunakwama sana kwa sababu ya yaani, anashangaa tumeweza vipi kuwa convinced kusema kuoa wake wengi ni dhambi, lakini ushoga na usagaji ni haki za binadamu.
Eh, eh. Mm. Ah, ah.
Na akasema kuwa Afrika haipigi hatua kwa sababu wameshikilia dini za watu, wameacha utamaduni wao au wameacha mambo ya jadi.
Mm. Ah, ah.
Huyu sio mwingine, mimi namuitaga askofu mkuu wa dunia, kwa sababu naye katika kuinyosha dunia, basi naye ni mtumishi wa Mungu huyu.
Eh. Mtumishi wa Mungu huyo anasimamia ukoo, yani yuko tayari wabaki vile vile miaka 2000, wabaki vile vile miaka 2000.
Yes.
Nyewe mnaendelea na madege yenu, nyewe endelee na mambo yenu huko huko, lakini yeye yuko tayari abaki vile vile kuliko kuingizwa kwenye mambo ya hovyo hovyo, mambo ya hovyo hovyo Mwakilembe,
Mambo ya kishetani, mambo ya ushoga.
mambo ya uchoga, usagaji. Kwa hiyo mwalimu huyo ni nani anazungumza hayo? Nani huyo?
Huyu ni baba mhashamu, askofu mkuu wa dunia Kim Jong Un,
Ai, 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 ai.
ambaye sasa yeye ndivyo hivyo katika naye sasa hiyo tukasema okay, sawa, tunajua anatupa challenge huku, lakini hapa juzi kasema sasa yuko anajiandaa na vita. Sasa ndio nitaka kujua ni anaingia vitani na nani huyu bwana?
Ya, sasa kwa hiyo nani Kim Jong Un?
Kim Jong Un.
Ah, mwalimu kwanza kuzungumza tu hivyo kusema kwamba Waafrika mngepiga hatua ila mmekumbatia upuuzi na ushenzi wa magharibi, tayari yuko vitani hapo.
Tena
Hapo tayari yuko vitani hapo.
na nani sasa?
Yuko vitani, mmekumbatia. Yaani mmekumbatia, sio mmeshika, mmekumbatia. Bora kushika, eh?
Ndio.
Bora kushika. Sasa sisi tumekumbatia dini za watu wengine. Tumekumbatia sana. Ndio maana hatuwezi kupiga hatua. Alitamani sana yeye. Sasa tukupata viongozi kama akina Kim Jong Un sasa. Kupata viongozi kama akina Faye wenyewe ni changamoto. Kina Faye tu hapo kupata viongozi kama akina Faye tu au akina acha na Faye wa juzi, Tichani, Abdulrahman Tichani.
Ah, we bwana, si yupo Makonda?
Makonda ni nani Mwakilembe? Ni mkuu wa mkoa. Sasa hajapewa rungu, wanamuogopa. Umesikia juzi wanasema eti wamekosa kosa kumuua mara tatu. Jamani, mtu unamuua mpaka unafanya jaribio la kumuua mpaka mwenezi.
Ni hapo sasa.
Yaani mwenezi tu wa kawaida, mtu ambaye yani mwenezi tu ambaye anakisemea chama, yani unataka kumuua mpaka mwenezi.
Sasa mwenezi si yuko moto.
Kama mwenezi unataka kumuua mpaka mwenezi, sasa sisi wengine huku tutakuwa tunafanywa majaribio mangapi mwalimu? Kama mwenezi tu ambaye ameamua kusimama kuonyesha mstari, jamani wasaidieni hawa watu wana shida. Saidieni wananchi, ndo kazi yenu nyie mawaziri, wabunge, wakurugenzi. Kazi yenu ni kusaidia hawa huku chini, wasimamieni hawa watu wana matatizo. Acheni dhuluma na kukaa maofisini. Kuongea hivyo tu Mwakilembe unataka kumuua. Kweli dunia imepinda hii. Ndio maana Kim anakuambia tunaingia vitani sasa. Anasema muda wowote sasa tuko vitani. Ashazungumza mwaka jana kwamba amesema alitoa agizo kwa makamanda wake kwamba uandaeni vijana. Kuna watu wanaita ujinga, kuna watu wameshachoka kuishi. Kuna watu hawataki amani, kuna washenzi wengi tumepakana nao. Andaeni vijana kwa vita. Waandaeni kwa vita. Yule baba sijajua itakuwa yule wasija wakasogea yule ana maamuzi magumu yule. Yule Mwakilembe yule watu wasije wakasogea yule, sio yule, naona yule ni balaa zaidi kuliko hata Urusi. Yule ana muda wa kufikiria mara mbili mbili.
Na uliniambia ana typodong mangapi?
Yapo 16. Yupo bwana mmoja ananiambia hapana, hizo ni version. Yapo 16. Sawa, yapo 16. Yale makubwa madogo makubwa yapo yamefika 16 tangu waanze kuyatengeneza Topodong. 16 yapo. Fuatilia nini zile Zile gwaride za kijeshi za Korea Kaskazini. Wanapofanya ile maonyesho ya hesabu, kuna yale makubwa yako karibia 6, yako madogo madogo, yako mengine ya juu, yapo karibu 16 Taepodong. Alafu achana Taepodong kuna Hwasong. Hwasong sababu manake sio anamaanisha nini? Si kwamba nataka kutuimbisha nyimbo. Hwasong. Ana midude ndio Hwasong. Achana Taepodong kuna Hwasong. Si anataka kutuimbisha nyimbo. Sasa yale 16 yale ni makubwa sana, unagawa mara mbili unapata ngapi? 8. Mabara yako 8, moja alionekani, litapigwa pia mbona alionekani. Sasa katika 16 mara mbili unapata 8. Maana kila bara linakula moja moja. Akisema apige mabara 7, maana kila bara mtakula mawili mawili. Mawili mtakula mawili, mtakula tu, si mmeama, si mmeacha, mmeanza kuishi maisha, mmechoka kuishi, mtakula tu. Sasa Kim Jong Un ametangaza Mwakilembe kwamba ni muda rasmi. Kumbuka mwaka jana alisema kwamba jeshi lijipange kwa vita. Mwezi wa kwanza akasema jeshi lijiandae kwa vita. Sasa hivi amesema huu ndio muda rasmi wa vita. Sasa huu ndio muda rasmi. Sasa tujajua anazungumza hivi kwa anamaanisha nini, sababu mwenzake Urusi yuko vitani. Urusi yuko vitani. Au anataka kumsaidia Irani. Maana huenda pia kumsaidia Irani.
Inawezekana kwa sababu ninakumbuka kwenye taarifa mojawapo iliwahi kutoka, nafikiri walikuwa ni Hindustan Times wale waliwahi kuitoa hiyo taarifa kuwa kuna mahandaki makubwa sana yamechimbwa nchini Lebanon. Lakini aliyesaidia yale mahandaki ni Kim Jong Un. Kuchimbwa kwa hayo mahandaki ambayo yanakuja mpaka Israeli huku mpakani na Israeli kabisa huku. Yanaweza kuchukua magari haya ya kivita haya saizi ya kati haya. Na hao jamaa wanaweza kawa wanatoka wanapiga afu wanazama huko kwenye mahandaki. Lakini wanasema aliye facilitate huo mpango ni Korea Kaskazini, ndio amesaidia pakubwa sana uchimbaji wa hayo mahandaki. Sasa tunapojiuliza kuwa yeye anaposema kujiandaa na vita, ni anataka kuingia vitani na nani? Yuko upande wa Irani, yuko upande wa Urusi au ni nini?
Maana sasa anaposema, amesema sio kama anataka. Hajasema anataka Mwakilembe. Amesema huu ndo muda rasmi wa vita.
Okay.
Yaani huu ndo muda rasmi wa vita. Hata vita ye Korea Kusini ni mpole, yupo japo yupo tu. Ukiangalia ambao wako vitani ni Urusi ndo mdau wake mkubwa. Uje na nani na Irani. Ndio marafiki zake wakubwa. Sasa anaposema sasa ndio muda rasmi wa kuingia vitani, anataka kuingia vitani na nani? Ndio tunajiuliza. Au pengine ni kumsaidia ndugu yake Irani dhidi ya Israeli? Kwa sababu huenda labda lengo kubwa ni kumsaidia Irani dhidi ya Israeli. Kwa sababu tunaona amemsupport sana Urusi. Sawa. Sasa hivi labda anataka kumsupport Irani labda. So kumbuka Irani pia anatakiwa awe na silaha pia za Korea Kaskazini. Ili kumudu vizuri Myahudi. Kumudu vizuri. Ukitaka kumudu vizuri kama ilivyo Marekani alivyomudu vizuri Ukraine. Alikuwa na silaha za Irani na za Korea Kaskazini. Sasa ili kumudu vizuri Myahudi, Irani anatakiwa apate msaada pia kutoka kwa washirika hata kama anajiweza.
Sawa.
Sasa tunajiuliza mbona vita na nani? Yaani Kim ni kwamba anaota, yani anaoteshwa au nini tatizo Kim? Kim atupumzishe kwanza Mwakilembe sasa. Tupumzikeni jamani kwanza sasa.
Sasa mkipumzika si ndio mashoga wataanza kuleta ya kwao sasa, ndio hataki hiyo.
Mashoga wanaamka.
Wanaamka na inabidi sasa dunia isimame sasa.
Mkipumzika tu mashoga hawa hapa.
Hawa hapa sasa hataki kuwapumzisha sasa.
Kim Jong Un atupumzishe kidogo. Sasa akiingia sasa Mwakilembe tutakuwa tunachambua wapi? Tunachambua huku Korea au tunachambua Urusi au tunachambua Kongo au tunachambua Mashariki ya Kati au tunachambua Taiwan. Sasa tutachambua wapi Mwakilembe viki? Hebu kwanza Kim, kwanza tunakuomba kuwa mpole kwanza. Hebu Kim tunakuomba kwamba hebu acha kwanza, hebu kuwa mpole kwanza, hebu acha kwanza hao ambao wameamua kumalizana wamalizane. Hebu Kim atulie kwanza. Maana amesema sasa huu ndio muda rasmi wa vita. Kauli amesema huu ndio muda rasmi wa vita. Mwalimu, sasa hii dunia kweli safari hii dunia imejaa firimbakasi vingi sana.
Yeah.
Vilimbakasi vimekuwa vingi sana na katika hii dunia Mwakilembe.
Kwa kweli.
Viongozi wote wasa wanataka vita wote, yani kila mtu anataka kuonyesha kila mtu. Tuombe Mwenyezi Mungu Mwakilembe, yule kiongozi wetu na Trump mwenyewe Marekani, maana Trump ni mtu ambaye pia amekuwa akisimamia ukweli na kuishi katika ukweli, ambaye hapendi sana vita. Tuombe ashinde uchaguzi mkuu wa mwaka huu, aingie madarakani ili amani ikapate kurejea duniani. Wamekufa watu sana, lakini mimi shida yangu kubwa Mwakilembe ni hapo Kongo. Nawaza hivi Kongo au marais wa Kongo ni marais au ni rais? Sasa tunashindwa kuelewa. Shida yangu kubwa mimi ni hapo Kongo. Hapo Kongo naona Kongo kuna uchafu, kwa sababu wachawi wanaachana uchafu ambao uko mashariki, lakini kuna uchafu Kongo. Tumlaumu nani Kongo? Na wenyewe pia wana rais eti Kongo, na wana gavana, wana makamu wa rais, wana waziri mkuu, wana makamu, wana jeshi na wenyewe, lakini Wakongomani wanakufa Mwakilembe. Sasa tumo Kim Jong Un, labda kama Kim anataka aje atusaidie hapa Kongo, hapa Kongo, hapa Kongo kuna vizazi vingine vitakavyo vifutwe Mwakilembe.
Tena
Kuna ndio. Kuna vizazi vingine vimesumbua vitakavyo vifutwe kabisa kabisa.
kwa nini? Kwa nini?
Kuna baadhi ya vizazi vingine duniani vinasababisha majanga, hivi vimechoka kuishi, vifutwe. Vifutiliwe mbali. Kim atusaidie kufuta baadhi ya maeneo, yaani kama huko Kivu wamegoma, wametoka kuishi, atume wao saa moja. Rwanda atume Rwanda ningetuma na Rwanda moja,
Sasa Rwanda imekukosea nini ndugu yangu? Mbona unataka kwenda nje ya maadili tena?
ningetuma huko nani moja huko, ningewatumia na wao moja.
Kwa sababu gani?
Hawa si wanasababisha wenzao wanakosa amani aise. Watu milioni 7 angetuma na Rwanda. Kuna vizazi vifutwe. Sasa Kim atusaidie kufuta baadhi ya watu. Atume moja Israeli, atume moja Israeli, atume moja Israeli, changanya na Gaza. Gaza kuna. Atume moja Israeli pale, achanganye na Gaza au Gaza ache.
Wewe umechanganyikiwa wewe.
Nasema Kim Jong Un atusaidie kufuta baadhi ya vizazi vinasumbua. Sasa atume moja Israeli, Israeli au Gaza ache.
Mimi nakwambia wewe ushaanza kuchanganyikiwa.
Kuna vizazi vinataka vifutwe katika hii dunia.
Uko sawa kweli?
Tumechoka, vinasumbua. Atume moja Israeli.